Nikaamua kupiga safari kiguu na njia na kuvuka maji mpaka upande wa Kigamboni katika eneo la Tungi, nikakutana na katibu wa chama cha waganga wa tiba asili Tanzania cha Watiata Simba Abdul Simba, ambaye yupo katika kazi hizo za uganga zaidi ya miaka 30. Hivyo ana simulizi nzuri tu na historia, hasa inapokaribia nyakati za uchaguzi, namna mpishano wa kuingia na kutoka kwa waganga wa kienyeji ama wale wa tiba asili.
Hii imeleta dhana mbovu sana hata kwa wale ambao wanapoingia kwenye kinyang'anyiro. Kwanza tulikuwa tunahusishwa sana waganga kwenye masuala ya maarubino. Kulikuwa na dhana sana za wenzetu wenye ulemavu wa ngozi kwenye kipindi hiki kwamba waganga wanafanya hivi. Sio kweli. Waganga wa tiba asili hawajihusishi na kiungo chochote na wala hawajihusishi na rangi ya mnyama wa aina yoyote, bali wanajihusisha kutoa tiba iliyokuwa salama na sahihi. Na kuhusu hili swala la uwiano wa kati ya viongozi hawa au watiania kwenda kwa waganga, mimi labda niwakumbushe tu watiania wenzetu hawa waishi na hofu ya Mungu kwanza, kwani hakuna jambo lolote ambalo unaweza kalifanya kupitia kwa mganga wa tiba asili akakusaidia wewe kwa ajili ya kufanya wewe ushinde uchaguzi. Uchaguzi ni kula ya mwananchi, sio tiba ya mganga wa tiba asili. Tiba asili haihusiani kabisa na masuala kwamba sisi tutakupa cheo, tutakupa nafasi fulani. Huo ni uswahili tu, ni uongo. Kitakachokupa kula wewe ni ule mfumo uliokuwa unaishi na wale watu, ukifuata taratibu za miongozo ya chama chako, ukatoa sera zako, ukajinadi, na kama ulikuwa mtiania, ulikuwa unagombea, unatetea kiti chako, yale uliyoyafanya ukiwa ndani ya uongozi wako mazuri, pale ndio watakayoyachuja wao wale wapiga kula, na wale ndio watakuwa watu wa kwanza na wa mwisho kukupa kula ya ndio mwezi wa 10 kwa ajili ya kukupitisha wewe. Si mganga wa tiba asili. Mganga wa tiba asili anahusika tu na masuala ya tiba na masuala mengine kadha wa kadha, lakini swala la uchaguzi kwamba eti tutaenda kwa mganga wa tiba asili akupe wewe dawa ukashinde uchaguzi. Uchaguzi dawa yako wewe ni kula ya kwako wewe, yale uliyoyatenda, na kama umetiania sera zako zinasemaje juu ya wale wapiga kula yako. Vinginevyo hapo tutakuwa tunadanganyana.
Ushawahi kusikia taarifa kama hizi?
Eneo hilo ni kweli tumesikia na tukafuatilia, tukakuta kwamba wale waliokuwa wanakwenda kwa waganga wa tiba asili hasa wale wa kienyeji wamepigwa sana hela zao. Ni kwamba hakuna dawa ambayo unaweza ukampa mbunge mtarajiwa akashinda eti kwa sababu amekuja kwa mganga wa tiba asili. Dawa ya mbunge ya kwanza ni yeye kujitambua na kula zake ambazo matendo yake aliyofanya kwa wananchi. Hapo anaweza kapata kula. Lakini kwamba kwa mganga wa tiba asili kwamba tutakupa dawa wewe ukashinde ubunge, hilo linakuwa halipo. Kama anaumwa sawa, lakini mambo mengine yatakuwa ni kudanganyana.
Na wakija huwa wanasemaje, wanataka nini?
Wale ambao hawana uelewa waga wanakuja wanadai labda anataka afanyiwe mambo ili aweze kupanda cheo au kupata ubunge. Sisi tunamwambia kabisa, kama mimi ukija ofisini kwangu nakueleza kwamba unataka ubunge, ndio. Mimi nafikiri ubunge unapatikana kwa mwananchi kulingana na kula zake, lakini sio huku. Huku tunatoa tiba, tunakuwa tunadanganyana. Kwanza wanatusumbua kwa sababu kipindi hiki sisi tunajikita sana kwenye masuala ya tafiti. Wangekuja na mawazo kwamba hizo hela ambazo wanataka kutupa sisi kwa ajili ya ubunge wakazileta kwetu tukafanya utafiti, mimi ningeona wana maana sana. Kwa sababu kama umepata milioni 200, milioni ngapi, wasaidie waganga wako kwenye eneo lako, kwamba mimi waganga wangu wa tiba asili fanyeni tafiti ya magonjwa fulani, basi tungeona hata wakanunua hata mashine za kusagia dawa zikawasaidia waganga wetu kuliko hiki ambacho wanakuja nacho. Mimi niseme tu kwamba niwatoe rai kwa hawa watiania, hakuna dawa ambayo inaweza kukupa wewe nafasi ya kwenda kwenye ubunge. Ubunge utaupata kutokana na tabia zako wewe na chama chako wewe na sera zako wewe ulizojinadi, kama ndo mpya na unataka kufanya nini kwenye eneo hilo, na kabla ya kuwa mbunge, kabla ya kutiania ulikuwa wapi, na huko uliko kuwepo ulifanya nini, ulifanyia nini jamii. Ndio vitu vya kujipima.
Na umesema kwamba wakati mwingine kama hivyo wanawasumbua, huwa wanawasumbuaje?
Kutusumbua ni kama mfano mtu anakuja anakuambia, unajua mimi nataka kutiania. Sasa kama nataka kutiania nifanyeje? Mimi nikupitishe? Anakuambia unajua unaweza ukafanya fanya mambo, namwambia hapana, sisi kazi yetu ni kutibu. Haya ya tiania, we tiania utajaza kwenye fomu, ukishamaliza fomu atamaliza mchakato, ukimaliza mchakato utaingizwa kuja kujinadi kwa wananchi. Ukishinda kujinadi, wananchi watamalizia zile sera zako ambazo umekwenda kuzitoa kwa wananchi, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata hawa waganga wenzangu sasa, eneo hili wawe makini nazo sana. Kwanza wasijishirikishe na masuala ya siasa. Taaluma na siasa ni vitu viwili tofauti. Kitu ambacho wewe huna uwezo nacho, achana nacho, kwa sababu hawa wanakuja kwa njia ambazo ana miemko ya kutaka ubunge, lakini kumbe wewe anayekuja kwako mwenyewe na wewe una changamoto zako.
Naam, naamini walau utakuwa umepata uelewa kidogo kuhusu uhusishwaji wa masuala ya uchaguzi na ulozi, na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambapo mitaani huko kuna simulizi nyingi tu kuhusiana na vitendo hivyo vya ulozi kushamiri na wagombea kufurika kwa waganga wa kienyeji ama tiba asili. Lakini ufafanuzi mzuri tu umetolewa na katibu wa CHAWATIATA. Jina langu ni Philip Mwihava, kwako Sofia Kesi na akili kumkichwa. Ulozi unasaidia kupata nafasi za uongozi ama ukajipime kwa wananchi?